Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto zinazohusiana na majini ya chuma ulete, majini ambayo yanaiba baraka, yanaiba pesa, ulimwengu wa roho. Ukiota hizi ndoto jua kabisa una hayo majini ya chuma ulete na unahitaji msaada wa kiroho. Ndoto hizi ni pale ambapo utaota au utafunuliwa kwenye ndoto zako wakati umelala, ukaota ndoto umeweka pesa kwenye mifuko na ukakuta pesa hizo kwenye mfuko hauna. Ukiota hiyo ndoto jua kabisa kuna majini ya chuma ulete ambayo uko nayo au ambayo yanakutesa. Lakini pia ukiota ndoto unaona umeweka pesa kwenye mfuko au umebeba pochi, mtu anakuja anakupokonya hiyo pochi, ina pesa, ina simu, ina kila kitu, amekuja kibaka au jambazi, amekupola hiyo pochi yako, amekuibia, amekimbia pamoja na pesa zako. Jua kabisa una jini la chuma ulete ambalo linakutesa wewe, kufanikiwa inakuwa ni vigumu. Tunapoongelea maana ya chuma ulete, manake wewe unatafuta, manake wewe una chuma alafu unaenda kupeleka. Huyu anaenda kupeleka, manake kuna jini ambalo linakuja linachukua linampelekea muhusika. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto kwamba unaona kuna mtu ulimwengu wa roho, ukaona upo naye ezo umefanya kazi au umemaliza, au unajikuta tu ulimwengu wa roho kuna mahali umetokezea, unajikuta una pesa, mtu anakuja anachukua hizo pesa au anazo pesa zako, anakuhesabia, anakupimia, yeye anachukua nyingi, wewe unachukua kidogo, anakwambia chukua hiyo na kutosha. Unapoona ishara ya namna hiyo ulimwengu wa roho, jua kabisa kuna majini ya chuma ulete au umepewa roho ya kupimiwa, roho ya kuhesabiwa vichache, wenzako anachukua vingi. Lakini pia ndoto nyingine ni kuona ulimwengu wa roho kwamba unaendesha gari chakavu lenye kutu, au unaona umekaa kwenye ofisi yenye kutu, haina hadhi, ina nini. Unapoona ishara ya namna hiyo, unapoona chuma chenye kutu na nini, jua kabisa ulimwengu wa roho hayo ni majini ya chuma ulete. Maandiko yanasema wekeni hazina zenu mbinguni ambako nondo wala kutu haviharibu. Maandiko yanapoongelea nondo na kutu, yanaongelea majini ya chuma ulete, yanaongelea majini wachawi washirikina. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii zishughulikie mapema sana, maanake unapewa taarifa kwamba kuna majini ya chuma ulete yanaambatana nayo yanakutesa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Usidharau ndoto, usipuuzie ndoto. Ukihitaji msaada wa kiroho kupitia madhabahu yetu hii tukufu, unaweza ukachukua namba zetu, ziko hapo katika hiyo screen unapoziona hapo, ukatufollow WhatsApp, tutakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom.